Sasa umesikia kwenye ishu za lugha hizi sijui eti kunani kupatia makabila. Mimi Kimakonde kile na kichapa vizuri.
Lafudhi ya Kimakonde unachapa?
Eh.
Ilipokuwa ngumu vile.
Hiyo kuna
Nachapa.
Anaweza labda.
piga piga tuone.
Yaani kutoka moyoni vile mtoto navyompenda yule. Yaani kusema kwamba moyo unaniuma. Ah, ichapa vizuri.
Waigizaji wajiandae.
Sema waigizaji unasema yani kutoka Dodoma afu kazaliwa wapi?
Nani mtoa Konde Boy.
Mtwara. Konde Boy huyo hapo.
Ah, sema limenyosha.
Sema sauti limenyooka.
Mbona wewe mtoto?
Sasa mimi mwenyewe ngoja niambie, yani ukiachana tu na akarudi kwa baba, kapiga sauti ya habari. Mimi mzee Kijaluo noma.
Jaluo kabisa.
Si Kijaluo eh.
Chapa chapa.
Sisi sote tuko hapa tunasikilizana. Eh? Huyu anachukua nani ya huku, huyu anachukua nani ya huku. Tuko na Dula.
Umesikia Dula alivyoitaja?
Dula limeisha, tuko na Dula.
Tuko na Dula. Tuko na
Noma, noma.
Basi nyinyi wajinga tuna vipaji kweli.
Oh, vipaji vipo.
Hivyo jua mimi naweza kaongea Kisambaa.
Yaani ukiachana na nani ya Mpimbo.
Samba waga kigumu.
Ya Mpimbo naweza kaongea Kisambaa.
Samba kabisa kile. Kichapa.
Bwana mimi kwa majina naitwa Alexis Shamdosho Chonge Shetani. Natokea Uhoto. Hiyo Lushoto utaji Lushoto, natokea Uhoto. Mjomba Habani. Hebu nipatie maji mjomba Habani.
Bas. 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 Sasa mimi ukiachana na yote, mi bwana Kisukuma.
Hebu tasnia ijiandae.
Kisukuma kabisa Kisukuma.
Kuna muda watu wanahitaji ngoja ngoja.
Ngoja kwanza, subiri kwanza,
Ngoja nichape
Ngoja
subiri kwanza, subiri kwanza.
nisikie.
akichape.
Kwa ngoja nikwambie, unajua kwanza kuita ngoja.
Labda rangi.
Rangi yako yenyewe unajua
Au urefu.
Sio rangi bwana, lafuzi. Ngoja ni chape
Ah,
Ngoja mimi sijawahi kuona achape, ngoja tusikie.
hapa. Ngoja ni chape.
kumbe tuko hapa tujuani.
Juzi nilikuwa Bariadi.
Eh?
Juzi nilikuwa Bariadi.
Sasa hapo Kisukuma ni mkoa au mikono?
Ah, achana hiyo basi. Kuna hii.
Juzi nilikuwa Bariadi.
Ngoja kuna hii.
Ngoja achape nyingine.
Mimi kipindi mtoto nilikuwa
Ulikuwa Makonde. Kipindi mtoto ulikuwa Makonde.
Kama kirangi, kama kimakwani kieleweki.
Kama unajua ni kuelekeza anasemaje?
Eh.
Wewe ni maneno tu. Lakini kwa vyombo vya dola unapoa, yani umwezi kwa kifupi Mwijaku.
Eh. Nikwambie kitu, yule bado anajitafuta.
Eh.
Si unajua anavyoishi maisha yake.
Eh, eh.
Kwa hiyo mkubali yote anayoyafanya. Yaani kama mwana Mwijaku kavua shati tupo wazi, muoneni huruma jamani.
Eh, eh. Lakini sasa lakini unajua Mwemba mwenzio sasa yuko Marekani.
Hana elimu. Marekani kitu cha kawaida, kaenda yule askofu anaopiga kelele kwa kandia maaskofu wenzie, mchungaji. Sasa kuna nini Marekani? Marekani kaa Buguruni tu. Si bora nende Zanzibar kwa mama Kizimkazi kuliko Marekani. Hakuna faida yoyote.
Kwani ugomvi wako na Mwijaku utaisha lini? Mimi sielewi.
Mimi wasomi na wapinga ni waongo, na Mwijaku ndo anawadhalilisha wasomi. Huwezi kupiga makelele mitaani Marekani, unabweka bweka ovyo. Wangapi wameenda? Kaenda yule mchungaji, mbona yuko kimya? Anatupostia yuko Hollywood wapi? Tena yuko Marekani ya vijijini. Wenzio wako pale alikokuwa rais. Yeye yuko vijijini kabisa. Yaani kama hapa Dar es Salaam yuko wapi yule Bagamoyo. Sasa Marekani gani? Unapiga kelele wao tu unaokutana nao ambao wao waliozamia mabichi boy. Wale wote wanaopiga nao picha Marekani mabichi boy. Hawajui watarudi lini Tanzania. Sasa mtu mjinga kama huyo mimi wa nini? Kutana na watu wanaofanya biashara Tanzania, Dar es Salaam, miezi miwili Tanzania, unaenda kwa Marekani unakutana na mtu bichi boy.
Anasema akija Tanzania.
Yeye mwenyewe kaenda kwa kuzamia.
Amesema akija ni jana nicheka, ananiambia akija nataka kukupa nani na wewe nafasi uende.
Ana maisha yote bwana.
Bali tu bwana.
Yeye akija endelee tu kulipa madeni ya watu basi maisha yaendelee. Jitafute mdogo wangu, una madeni mengi huku umeacha. Jitafute, una raha ulali. Watu wanakuona chizi kumbe unajitafuta. Endelea mdogo wangu, na kichwa chako hakina chogo hicho. Kichwa kama kibati cha
Jirani sasa. Jirani. Wewe habari za sasa.
Jamani, uchi.
Jamani nini sasa? Uchi gani unakuta unazungumza vitu ambavyo havipo. Nimenunua blender. Nimenunua hii hapa blender, hii hapa kusagia juice, nimenunua na hii tray ya mayai. Sasa ngoma draw.
Kwa hiyo jamani, kaka una uswahili wewe.
Mafanikio, mafanikio. Ngoma draw. Chupa ya.
Afadhali.
Ni used hata hivyo ni original. Hey. Hii hapa. Hizi ngoma draw. Habari za kusema eti mnachoma choma mavitu majirani hatukae kwa raha. Sasa hizi ngoma draw.
Nilikuwa nasikia tu jamani, Nilikuwa naonaga tu kwenye simu, kumbe hadi hivi huku mtaani vipo.
Naenda sasa kwenye mayai, mnada wa mayai.
Yaani nilikuwa nasikia wenye mapengo wana matatizo, kumbe ndio kweli jamani.
Haziishi mtaani kila siku mnatutambia amanya machuma mara mayai. Sasa ndo hizo visa.
Ungesubiri tutoke nje utuoneshe, ndio uingie chumbani kwetu.
Nisubiri hamtoki nje, hamtoki nje, nimenunua hamtoki.
Trei bila mayai hilo trei.
Tukirusha wanawake mnakuwepo. Tukiwa tunadaiwa mnatoka kabisa nje. Haya, nimenunua vitu vya mafanikio kwenye maisha yangu, hamtoki.
Mafanikio. Mafanikio.
Original, kitu original, kitu juu. Naenda kwenye mnada wa mayai.
Wewe, mbona bila mayai? Ushakuona tray inauzwa bila mayai?
Ndo naenda kwenye mnada wa mayai.
Nenda mayai sehemu gani? Kwani nenda huko usikute jakalalosa itwa
Eti
Used from UK.
ukute umeokota.
Ngoma draw, yani mafanikio kwa kila mtu.
Wewe unaenda kushindana na sisi wewe.
Hello.
Naenda huko.
Shogangu mimi usikie na mtu na deti na mtu mwenye mapengo.
Bora hata nimevaa dela.
Shogangu, hapana kaka wasibu. Kuja na tray halina hata mayai.
Hivi ndio tungekuwa tumevaa vile vitangu vyetu.
Vinyama choma ndo vinyama choma ndo vinamtoa roho shogangu. Watu wa Swahili alo.
Yaani mimi nakwambia huyu mpangaji tukimchekea alipi umeme.
Nakwambia hili swala sio kufumbia macho, mimi ningenaama hapa mimi.
Ehe. Bora mzee umekuja.
Bora uingie, bora umeingia.
Salamu kwanza, salamu kwanza.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Sasa hizi
Mzee bora umekuja. Nadhani mimi ndio mzee amenipa jukumu la kukusanya hela ya umeme pamoja na kodi humu ndani. Sasa mzee, kazi ni kama nagombana na watu. Kuna mpangaji mpya amekuja mzee, anashinda ndani kila siku.
Ah.
Atoki nje.
masaa 24.
Na akitoka nje asalimii.
Ah.
Na kazi yake ni kutunguza pua kila siku anakanga mayai.
Maji yote anatumia yeye, maji yote anatumia yeye.
Ah.
Imagine hizi hapa hizi nguo zote kama nzima hizi zote ananika yeye.
Alafu mbaya zaidi mzee, kila siku anapiga nyimbo za Diamond.
Hayo matusi ya nguoni hayo. Nyimbo za Diamond. Afu asalimii. Ajui kama salamu ndo meneja wa Mondi.
Dharau.
Nashangaa.
Ah.
Kwa hiyo mzee, tunakuomba ongea naye mzee. Labda atakuelewa wewe.
Ah. Ah.
Alafu kingine yani hatuoni watu wanaingia, hatuoni watu wanaingia, lakini ukija mlangoni shangaa tu kuna
Eh.
Viatu tofauti.
ndala vinabadilika, vinabadilika, vinabadilika.
Imebadilika. Astaghfirullah alazim. Kwa umeme hatoi hela.
Hatoi hela.
Huyu mnamlea.
Kuna muda mabuti,
Si alipii umeme.
Alipi wewe alipi.
kuna muda
Mnamlea. Sawa kuna umeme walea ila huyu mnamlea, ni huyu msimlee hivi.
kabisa.
Ah!
Basi mzee mwelekeze mwenyewe mzee wangu.
Wewe nani?
Ili swala sio kufumbia macho.
Mpangaji mpya.
Tukimwacha
Mimi ningeama mimi hapa mimi naama.
Alwata ni hapa landlord. Landlord.
na kidogo ame huyu mzee, mimi nikamwambia usiame mzee, anatupenda.
Ehe, huyo sasa, huyo hapa.
Mzee labda ongee naye.
Huyu ndo mpangaji mpya?
Ndio huyo hapo huyo.
Ana wiki mbili.
Kiburi kama nini simuona asalimii yeye, asalimii yeye.
Sikia, tawanyikeni. Nendeni vyumba vyenu.
Bora mwambie mzee.
Nendeni, namwambia, nendeni.
Mwambie kila kitu.
Nendeni vyumba vyenu. Bali. Wewe ndo mpangaji mpya? Mpangaji mpya. Nasikia unapika mayai huko.
Eh, napikaga.
Unapikaga.
Mm.
Sikia, yakisha nifuate mimi. Na mayai mengi sana. Wewe kabila gani?
Mi Mchaga.
Mchaga. Na chaga unazivunja kweli? Sikia, swala la umeme na kodi niachie mimi. Nitakuwa natawanya hayo maswala. Sawa, ingia ndani. Hapo wapangaji wanafiki siwataki mimi.